Mheshimiwa mgeni rasmi, nimezunguka kata zote 20. Nimefanya mikutano ya ndani, nimekufanya mikutano ya nje kuomba kura na kuwaeleza Watanzania hususan wana Monduli, wakinipa ridhaa hii tarehe 29 nitakwenda kufanya nini. Lakini vile vile nimezunguka kuelezea kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya maeneo yote yote. Nimeeleza ndani ya vijiji vyetu 62, nimeeleza ndani ya vitongoji vyetu 236, lakini sambamba nikieleza ndani ya matawi yetu 97 na kata 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ni kuzungumzia miradi nimezungumzia, lakini leo kwa sababu niko bonde naomba niseme machache, lakini nitaguzia mengine ambayo kimsingi yanawaumiza Watanzania wote. Niwaombe wanamtwambu, najua kuna kero kubwa inayosumbua swala la korongo ambalo maji yanapojaa yanarudi kwenye nyumba zenu. Mheshimiwa diwani alileta hiyo kero, nataka niwaahidi hata kama sikumaliza, lakini naamini nitakwenda kufanya jambo la kupunguza kero hiyo ili kero hiyo iwaondokee wana wa Mto wa Mbu. Hilo ni la kwangu la kwanza. Lakini la pili, nilipata Mheshimiwa mgeni rasmi kuzungumza na wavuvi. Ninawasemea kabisa, wavuvi nilizungumza nao wakanieleza mambo ambayo wanakabiliana nayo juu ya eneo lile la ziwa, juu ya mipaka ile. Na mimi niliwaahidi mtakaponipa ridhaa, katika kazi yangu ya kwanza ya kufanya ni kuhakikisha nasimamia mpaka ule kati ya TANAPA na wananchi uende ikafanyiwe kazi na suluhisho ipatikane ili amani ya wanamtwambu ikitamalaki katika bonde hili. Lakini sambamba na hilo, najua kuna maeneo ambayo mitaro imesumbua ndani ya Mto wa Mbu, nitakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza mitaro hiyo. Lakini nilipopata fursa nyingine ya kupita kwenye soko lenu la Mto wa Mbu ambalo kimsingi ndio mnapatia matumizi ya kawaida, nitakwenda na yenyewe kusimamia kuona ni jinsi gani tutapata fedha angalau tujenge kitu kinachoitwa shed, wananchi wale wafanye biashara kwenye eneo salama na zuri ili waendelee kujipatia kipato. Naomba niwaahidi kama mkinipa ridhaa tarehe 29 ya kwanza nitasimama kuomba serikali itupe fedha kwa ajili ya kukarabati soko hilo, tuwe na soko la kisasa kwenye mji wetu wa Mto wa Mbu. Tuache yale mengine yaliyopita, yale yaliyopita si mbele, tugange yanayokuja. Lakini sambamba na hilo, nilizungumza na wakina mama wengi. Nilipopata fursa ya kuzungumza nao, waliniambia juu ya changamoto ya mikopo. Niliwaambia kwa kuwa mnakwenda kunichagua na mimi nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri, najua mikopo hiyo. Sasa mmenipa fursa nyingine mpya ya kwenda kusimama na wataalamu na kuhakikisha mikopo hiyo inatoka bila upendeleo na inatoka kila wakati na isirudie watu wengine kila mara, kwa sababu yote hiyo ni matunda ya wananchi wetu. Wakina mama, hilo nimelipokea na mimi nataka niwaahidi, mnanijua uchapakazi wangu, nitakwenda kulisimamia kuhakikisha tunaweka sawa swala ile la mikopo. Mto wa Mbu oye! Lakini sambamba na hiyo, mliniambia mambo ya barabara. Naomba niwaahidi, nikishirikiana na madiwani wenzangu nitasimama kidete kuhakikisha barabara zile zote ambazo hazifikiki zinakwenda kufikika ili wananchi mpate kwenda kufanya kazi zenu kwa uhuru na haki. Hilo la barabara.